Welcome to Mutembei TV with your host, Miss Banks. You can also call me Queen of Stories in number one station only in Mutembei TV. Today we are going to meet this amazing businessman. Come. The former actor of Tahidi High, Mr. Ben, the teacher of Kiswahili. There was this different lifestyle he used to live back then and the lifestyle he's living right now, only in Karatina. We are going to meet this guy and know more about him and more of what is going on in his life. So guys, follow me and see what Mr. Maposa got for us. Bye. So guys, tumefika hapa pale Karatina. What I was telling you before, we are going to Karatina. Tuko hapa sasa. It's 10 minutes drive to where Mr. Maposa is living. The former Tahidi High teacher, Swahili, Mr. Ben, the way I was saying. So guys, nifuateni tukaone the different life he was living in Nairobi na ingine yenye anaishi sahi hapa Karatina. Anateseka au sio? Let's go and see. Follow me and watch it. Okay.
Like this is actually in Nyeri County, Karatina Sub County.
Okay. Okay.
Yeah, this is where I relocated after just things went the way they went. Now I'm at home. Just like I told you, in Swahili we say ng'ombe akivunjika guu malishoni hujikokota hadi zizini apate msaada.
Ah, kweli hayo kabisa.
Na hilo ni jambo ambalo watu wengi wanatakiwa kujua hivyo. Nyumbani nyumbani, sio?
Yeah.
Just like they say, east to home, east to west, home is the best.
Home is the best.
So welcome to my home.
Thank you.
Yeah. So asanteni kwa sababu ya kutembea. This is manure. Yesterday I was doing this kind of hustling. Eh? I'm trying to do some organic farming.
Okay.
So yesterday I was busy doing manure here because I had a help.
You by yourself? Okay.
And somebody was helping. I'm not very strong to do all these kind of things.
Yeah. Because I can remember you telling me that you were kind of weak, but ulikuwa mgonjwa kabisa pale nyuma, but sasa you are.
Yes. Nilikuwa mgonjwa kiasi, lakini now I'm taking medication vizuri. And then of course after avoiding all these other substances, because I've avoided, now at least I'm getting strong.
Oh, yeah. Oh, thank God.
With the help of God.
Exactly.
Yeah.
Atukuzwe chanzo.
Kabisa huyo ndio Mungu ambaye nimemuona.
Imekuwa.
Nimeuona mkono wa Bwana kwa sababu mahali ambapo nimefika imegharimu mkono wake.
Imekuwa. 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 Because I can see you are so strong and growing big now.
Yes, I'm strong and energetic. Of course, I'm gaining some weight.
Yeah.
You know, there is a time nilikuwa nahesabu mbavu. Sasa, I was counting mpaka naambia Mungu, jameni.
Oh, for real? Pole kwa hayo. Ah.
You know, I was this kind of a guy ambaye alikuwa kidogo nikawa na ino ABCD, ni mawheelbarrow na jembe.
But saa hii umeinua.
Unajua pia ni tizi ya kutosha.
Okay.
Hiyo ni mazoezi ya kutosha.
Yeah.
Kwa hivyo ni jambo ambalo nafurahia.
Imekuwa.
I'm trying to do, and of course when you're doing activities like this, I'm doing some organic farming kidogo kidogo. I'm trying to create an orchard here. You see, those are berries and some other things are out there.
Oh, okay. To get by yourself sasa pale?
Yeah, ni mimi nimejaribu. Tunaweza tembea tu hivyo wewe uone.
Yeah.
Yeah, karibu.
And what about this house?
This house imekuwa nikiitumia sana kama store.
Yeah. Oh, okay.
My mom ndio amekuwa hapa for a very long time when I was not here, lakini sasa kaka house nataka kufanya chicken.
Oh, this house sasa.
Hizi house ni kubwa, so nataka kuanza kuku, hizi kuku za broilers.
Oh, okay.
Unajua hizi unachinja unapeleka huku City Market, ABCD.
Yeah. I know the place.
Hizi chicken mnapenda nyi watu wa Nairobi.
Oh, you know City Market?
Of course.
You've been in Nairobi actually.
I'm a Nairobian.
Yeah.
Actually, mimi ni mtu wa Kahawa Barracks. Me, I grew up in the army barracks.
For real?
Mimi ni mtu wa Thika Road.
But the place you are living first before you relocated to Karatina.
Before I relocated to Karatina, I used to stay in Kahawa West.
Kahawa West.
Kahawa West.
Wow, Mungu atukuzwe.
Hiyo ndio mtaa yangu.
Yeah.
Yeah, with my family before I even separated, because I'm separated.
Pole kwa hayo.
But my wife is getting back and my kids. I've got a wonderful family.
Amen.
Unaona vile shetani anafanya kazi mbaya ya kujaribu kuiba kile kitu kizuri.
Yeah, I guess. Yeah. Wanaiba lakini tutarudisha kwa jina lako.
Anaiba afya, anaiba family, lakini it is getting back in Jesus' name.
Amen.
Aka ndio kale ka orchard nakwambia. This is the orchard I'm trying to create around. So hiyo nini unaona huku nita ibwaga hapa.
All these hizi zote.
These are tree tomatoes.
Oh, okay.
Matunda mathakame.
Lakini unafanya kazi?
Hii nilipanda kitambo kidogo, lakini zile ambazo nimeanza kupanda saizi. You can see this is just what I did before.
Huh?
Unaona kama hizi, these are tree tomatoes like this. Unaona?
Oh, yeah, I can see them.
Yeah. Hizi hapo najaribu organic. Alafu juu nimeambiwa because I'm diabetic, eh?
Because nimeambiwa nikule mboga sana.
Oh, you are diabetic.
I'm diabetic and ni diabetic na high blood pressure.
Oh, sorry, sorry for that. But you are getting better now.
I'm getting better, I'm under medication and I also enrolled NHIF. Kwa hivyo sasa nilikuwa nasumbuka sana mambo ya dawa.
And we thank government for that and NHIF for that.
We thank the government. NHIF hiyo imenisaidia sana.
Imekuwa
Yeah, unajua Uhuru alituambia jamani, msiuze mashamba na nini na nini, and NHIF is there. So I got that one and shukuru Mungu through efforts tu za especially I've got very good cousins. Kuna my cousins wamenisaidia sana. Tom Muriuki USA, wamenisaidia hata si na big up.
Anawa big up jamani, mali mko wanasikia.
Akina Tom Muraguri, Wanga, niseme nini? Vegetables nimekuja, hebu kuja uone, hata mnaweza ona napanda hata tu vitunguu. This is organic. Nataka tu hiyo overview. Na of course ndizi mimi hukula.
Yeah.
Unaona kuna ndizi.
Oh, yeah.
Yeah. So hizi hapa nimepanda mapilipili hoho, tu sukuma, si unaona? This organic farming, tu vitunguu whereby nakuja tu na chuna chuna hapa ABCD. Sasa nitapanda hizi nyanya na all these kind of things.
Hii umefanya peke yako bado umeandika mtu tu peke na mtu?
Anafanyanga na mtu. Kuna watu wanaitwa Gikuyu Herbal wanakuanga hapa Karatina, wamenisaidia sana katika hii harakati za kupanda hizi vitu. So wananionyesha hatupandi na fertilizer ama dawa. Hivi and I want to do it. Nikipata bigger land I'll do this commercially.
So trying to say that unaweza nifunza?
Naweza kufunza sasa, nishakuwa mwalimu.
Apart from kukuwa mwalimu wa Kiswahili, unaweza nifunza hadi vitu za shamba ni nini?
Apart kuwa mwalimu wa Kiswahili, na by the way, kuwa mwalimu wa Kiswahili hiyo ni katika usanii.
You're so good in that.
Yes, hiyo ndio imenipatia kazi because mimi licha ya kwamba mimi ni mwigizaji, mimi ni mtangazaji. I'm a journalist. Nilifanya mass media. Lakini lugha ya Kiswahili hapo ndio niliegemea zaidi.
Ah, imekuwa.
Nilihusudu tangu kitambo.
Nimeyasikia kwa hiyo kipindi eh.
Yeah, nimefanya kazi na stations. Kazi yangu ya kwanza nimefanya na Baraka FM Mombasa because me I was in Mombasa Poly.
Okay. Hiyo ilikuwa your first station to interview you ama to work?
My first station to work as a voice talent. Actually, before I even became an actor on TV, I was a voice talent for radio station.
Wow, okay.
Wale watu ambao uza sauti.
Ulikuwa juu yani.
Vitu kama Equity Bank, your listening caring partner.
Wow.
Muktasari wa habari ukiletwa kwako na Milele FM. Ni yetu. Nipatieni kazi.
Wow, that's amazing. Wanasikiza pale nje, najua they are going to look up onto this, right?
Yeah, nikatoka hapo nikatangaza pia, I was a voice talent for Citizen Radio for many years. Hata nikakuwa mtangazaji.
Voice talent. Your voice is amazing.
Voice talent na mtangazaji pia.
Au unaweza turudia tena tusikie venye umesema? Hiyo ya Citizen basi tusikie tena jamani.
Ben Mwangi na Mwangaza wa Citizen. Nilikuwa natangaza news usiku.
Wow.
Vitu kama The Cooperative Bank, we are you. Vitu kama hizo.
Like you're surprising me, you're surprising.
No, actually, many people, they just know Mr. Mweposi, but they don't have a background who Mr.
Yeah, exactly.
Mweposi is.
And now we want all of them to know so that they can come to know more about you.
Yeah.
Wasikuje na vitu negative, like bad things about you, but they can also come through venye walikamia through Omosh.
Yes, and as I told you, exactly. Yes. And as I told you, my story is a story of triumph. It is not a story of a person who went down and then stayed there. I struggle a lot to get up on my two feet. Mi ni wale watu nikianguka, si nalala hapo mchangani, naamka najikung'uta na natembea tena.
Imekuwa kweli.
So I'm getting back. I'm getting back like I never left.
I'm telling you. And chanzo tukuzwe ni yetu, ni amekutana kwa zote.
Ni yeye, ni Mungu.
So can you tell us hizo nyumba zingine ni zenyu ama ni za majirani hao?
Sasa, as I told you, this is our center. By the way, huyu ni my aunt.
Okay.
Rafiki yangu sana.
You can say hi.
Yeah, huyu ni my aunt anaitwa Mama Jeff.
Hello. How are you? How are you guys?
What's your name?
My name is Irene Wangari Ndegwa.
Okay, you're living here with Mr. Mweposi.
Yeah, he's my son, and I love him so much.
Okay.
He's so talented. If I think about him, and it's like, oh my God, but I know, like he's saying that he's getting back. It's a rebirth. I know it is because he's a man of God. He loves God.
Exactly.
And he's talented in all ways. The voice. When was the last time ulisikia watu wakiongea Kiswahili sanifu? This guy.
Amna jamani.
And I'm telling you, this guy is good. He is good. Yeah, so we're just wishing him all the best. Yeah.
And among the cousins, as I told you, he's my son. His dad and my husband are brothers. His dad is the firstborn and my husband is the lastborn.
Okay.
So almost age mate to my husband. So he's the first cousin.
Songa hivi unisura yako.
Eh?
Songe. Usonge karibu mbele hivi.
Oh, okay. So my among the cousins, he's the first cousin, and they admire him.
Okay.
So you can imagine how they'll feel seeing him getting back, and they always looking up to him.
Exactly.
Even the way he is, they just admire him. Yeah.
But kitu mzuri lazima itukuzwe jamani, kama ana kitu mzuri si lazima wamsaidie.
Nakwambia, aki, and tutafurahia akirudi, and we believe in God and we believe in him. Anarudi, anarudi, nakwambia.
Imekuwa
Yeah, God's time is the right time. And we believe this is the right time for him.
Okay. So what can you say about the health right now? Kuna difference yeye akiwa mgonjwa zaidi and sahi akiwa strong hivi he can do all this manuring, shamba and everything.
Yeah, he's doing quite fine. If he gets support, he's somebody who is going to go far, and he's going far.
Imekuwa, yeah.
Yeah, he only needs at least two kidogo tu akuwe lifted up. Then he's good to go.
Just a small lift up, my guys. Okay.
Yeah, you just lift him up kidogo too because he's already on the road. So he's just good to go. And he's going far. I believe that.
Exactly.
Yeah.
But you can see you guys in this talent, you're so, so super talented. Like, auntie, how old are you?
Oh, I'm 50.
You're 50?
Yes, I am.
But you look like a 16-year-old girl.
Oh, thank you. Mimi ni wale watu sitaki kuzeeka. I even have a granddaughter who is 5 years old.
For real?
Yeah.
But apart from you being 16, you were so, like your voice, you're pretty, your English. Oh my God.
Lily, thank you. Yeah, and I would say it's God. Ni Jehovah Mungu.
Yeah, kila kitu kwa hii familia ni Mungu, right?
I'm telling you, yeah. Yeah, the background is yani we are brought up the godly and surprisingly we are, yeah.
Oh. In a godly way, family. Okay.
Not forgetting, I'm not born here, I'm married here.
Okay.
Yeah. So, yeah.
You married here? Oh, I thought you were the sister to the mother. Or?
No, I'm a sister-in-law to her mom. As I told you, the dad to Mweposi and my husband are brothers.
Okay.
So the dad, yeah, his dad is the firstborn.
Oh, yeah, I get it now.
My husband is the lastborn. So he's my kid. He's my son.
Yeah. It's just
Yeah, and like, okay, they're almost age mate with my husband.
okay.
So we are kind of age mates.
Yo.
So as much as mimi ni mama yake,
Wewe bado ni sister yake.
mimi ni sister yake na tumetoka mbali. Mi kanaoleka hapa, au ndio alikuwa anakuja kunichimbia kako na bwanangu huyu huyu huyu. So tumejuana from that, so I've known him from the word go. Nimemwona akienda juu, nimemwona akirudi chini, and I'm here to witness that he's going back because yeah, aki, he's going back.
Exactly. Mungu atukuzwe. Yeah, so mom, what can you tell the people who are listening about Mr. Mweposi? Because he was the former teacher in TDI. He was so, so, so famous. Unasikia pia anatuambia mfanya kwa bank, Citizen, voiceover, right? And that's a big thing. So what can you tell people about that? Like, wamsaidie kuinuka, afike pale mali anataka, alipokuwa pale kitambo, or what can you tell them?
Yeah, I'd advise, I mean, I'd pray, I'll tell people to please come and lift him up. Ameanguka na unajua sasa haezi rudi tu hapo, ameona venye dunia imekuwa and now he's ready.
Peke yake. Yeah.
In fact, he's coming up and he's left like everything and he's ready to go back. In fact, he's already started it. So me, I'm assuring, aki mtu tu akimsaidia tu pale ataweza, he's going back there because he's already started. Anajaribu pia sisi tumejaribu, tunaongea na yeye and he's very very much positive. So mtu asiseme sijui, unajua so many people wako na ma negative wakiangalia wengine kama this guy huyu nani au sasa wengine wameshapatiwa pesa, wamejengewa, alafu wamekula hizo pesa, wanasema hata wanataka kujiua.
Hao tutawataja majina.
No, usiangalie sasa tumsaidie kuangalia nao wengine. This guy has recover, I mean, amerecover na amejijua.
And you're trying to say that he has learned from his lesson.
He has. That one I'm 100%.
So guys, Mr. Mweposi has learned from his lesson, and you have to do something on this, the way the auntie is trying to tell us here, right, auntie?
Yeah.
Yeah, that's right. Yeah.
Okay, nice.
And I hope you're going to help him. I'm waiting for everybody to do something because he is our hero. I mean, we believe in him. And I'm very sure he's not going to disappoint you in any way. Yeah.
So thanks, Auntie. Thank you for your quote and thank you for your time. So people are appreciating a lot.
All right.
So Mr. Mweposi, back to you, 'cause tumezungumza na auntie yako sana.
Yes, exactly.
So we continue to
Kabisa, and I'm quite humbled. Yeah, I'm quite humbled.
So ulikuwa unasema this is your house hapa ndani sasa?
Sasa hapa tunakaa na my mom na tunakaa pia na my brother who is physically and mentally disabled.
Okay. Your brother.
As much as all is the way it is, I'm the strongest of all, in spite of my who is James Weru. So this is where I stay. This is my homestead. And this is my bro, James Weru. He is physically and mentally disabled. So when I'm here, in spite of all that has been said and done, I also have a responsibility of taking care of my brother here.
Umekasirisha Weru.
And mom, who is equally not feeling well, she's here.
Okay.
Yeah, she cannot actually walk on her own. She walks with support because she's got arthritis and some nerve issues on her back. So I have a lot of duties around here when I'm here.
Oh.
So I usually take care of them, and I'm happy. All this culminates to what I'm going to be, because these are some of the lessons that I'm learning, because now I know when you talk about people with problems, I think I know that firsthand. I'm able to understand issues. In fact, when I get back to the media, because I know I'll get back to the media. In fact, the kind of support that I'll want, because I know I can work.
Yeah.
If there are radio stations out there, especially watu wa Kiswahili, na mnataka kuuziwa sauti na Mr. Ben ama Mweposi voiceovers, give me a shout, advertisement.
So yeah.
Mimi nitawafanyia. I used to do even advert. By the way, 2010, 2011, mimi ndio nilikuwa na advertise Omo. If you can remember, do you have Omo in your house? Uko na Omo ndani ya nyumba, twende kazi. Unakumbuka vitu kama hizo?
Mr. Mweposi, we are working with Optiven, kuadvertise shamba in our company Mutembei TV.
Ndio.
So can you do at least a voice over tuone if you're good in that?
Yes. Walisema mgaga na upwa hali wali mkavu. Wewe unataka kula wali ukiwa na kitoweo. Kitoweo si kingine bali ni Optiven. Ukiwa na Optiven, hapa ndipo unapata mashamba yenye rasilimali ya kudumu, mahali ambapo hata katika uzee wako wewe utakuwa ni mtu. Utakuwa mahali ambapo tulivu tu. Mgaga na upwa hali wali mkavu. Gaga na Optiven.
Whoa, that's amazing. Guys, have you heard that? You're so talented.
I'm creative. I work in creativity. That's why I'm an actor.
Wow, because nimekwambia tu kuhusu Optiven sasa na uka create from nowhere.
Mara hiyo hiyo. You see, that is my area of job. Hiyo ndio area yangu ya kazi.
Wow. That's so nice. So hope we'll get to get good things from that, right?
Kabisa.
So can we go and get to see your mother?
Yes, this is karibu sana. Huyu ndio my mom.
Umeniletea wageni bila kutarajia.
Yeah. Sasa mama.
Nao unajua sasa hawa wageni ni wale ambao wanaingianga tu.
Wake hiyo.
Eh?
Kikuyu kidogo.
Sema wake maito.
Akia maito.
Wake maito.
Wakia maito.
Useme nikikusalamia wake hiyo nasema wake maito.
Aya, sawa.
Otherwise nimefurahi kuona nyinyi hata kama sijui mkujaje mtatokaje.
Imekuwa.
Hivyo.
So sisi tunafanya na Mutembei TV. We are MT Media and tumekuja hapa, sisi ni wageni wako leo.
Ni wageni wangu.
Kwa boma yako sasa. Tumekuja na Mr. Mweposi, your son. Ametuleta.
Enyewe.
Tukuje tukutembelee tukuone. Unahisiaje sasa mguu?
Saa miguu nasikia uchungu tu. Hata naona nikipata pesa nitaenda hospitali maana naumwa na mgongo. Miguu nasikia uchungu. Makoti kwanza na mgongo inaniuma. Natarajia nikipata mazuri nitaenda hospitali.
Imekuwa. Pole kwa hiyo mama.
Tena ubaya nikitoka hapa siwezi enda na gari. Lazima nikomboe gari. Ndiyo inanitoa hapa, inanipeleka, inanirudisha.
Ile personal huwezi panda matatu.
Siwezi, miguu inaleta shida.
Oh.
Mbele nilikuwa nikienda lakini sasa siwezi. Naendaga na gari ile inanipeleka inanirudisha. Lakini nashukuru Mungu. Unajua kusigonjeka mwili, roho haina, roho haijagonjeka.
Kweli, kweli.
Mi naamini Bwana, naona yeye nikitegemea yeye hakuna mabaya nitapata.
Mwiposi tuko na yeye hapa, ndiye anatusaidia. Na sasa hata angepigia nyinyi. Sasa unataka kusema atatoka hapa bila kula lunch?
Ah, ma'am, sisi tuko sawa kabisa.
Niko na dengu pale ziko karibu kuiva. Hata ziko pale kwa moto ndio nazitengeneza.
Guys, tutakula dengu na Mr. Mweposi here kwa nyumba yake ama?
Na unajua mimi licha ya kwamba mimi niko katika mambo mengi, pia mimi ni mpishi hodari. Napenda sana upishi, it's one of my hobbies. Actually I love cooking. So wanga naifanya because it is also a passion. Yeah, mtatoka hapa kama mmekula ndengu. Sijui mnaweza ikula na nini?
Itakuliwa bila
No, tutawatengeneza na nini? Na kabeji, alafu tunaweza tengeneza kamchele kidogo.
Lakini
Unaenda kununua kwa duka maana.
Haina shida. Haina shida.
Tunashukuru sana. Sisi tuko sawa, tunashukuru. I wish to were to eat.
Mtatoka hapa bila kula.
Ni sawa tu ma'am.
Vita.
Tuwaletee.
Naturally, katika kukua kwetu sisi ni wale watu tunaamini kwamba wageni wakishatembea mahali lazima wahudumiwe vilivyo. You know, we were taught that way since our so lakini kwa sababu ya time hatutawafunga sana, lakini ingelikuwa ni mapenzi yetu kwamba mngekula.
No, sisi tuko na the whole day here with you guys. Sisi hatuna haraka, tuko sawa.
Wewe unajua mtu ni afya, nguo ni pasi.
Swahili jamani, tanimaliza Swahili. Basi tuketi basi.
Kabisa.
Ndio, mtaketi kwa mama Mweposi.
Yes.
Na wewe nitakusalimiaje? Wake hao. Sema wake maito. Wake hao. Sema wake maito.
Hizi ni za huku, especially Nyeri County. Ni kama vile tumezoea tu kusalimiana kwa Kiswahili, hujambo, sijambo. Lakini kuna zile ambazo ukiingia katika Uswahili utasikia shikamoo, marhaba, vitu kama hizo. Sasa ndio kwa sababu salamu kama hizo zinajengeza.
Tunaelewa kwa sababu ni mkubwa, so lazima tufuate
Kabisa.
Aya, so Mr. Mweposi, this is your sitting room and you have bedrooms huko.
Bedroom, niko na bedroom hapa ndani.
Okay.
Iko huku. This is my sitting room. And then ile nyumba ambazo umeona pale nataka hapo ndio nilikuwa nataka niwe na nyumba yangu, lakini because I want to start a project ya chicken, ninataka kuifanya ikuwe ya chicken. Kuna zile ambazo tumekuwa tukifuga pale, lakini now we don't have chicken. Mama amekuwa akifanya hizo wakati ambapo sijakuwa around, lakini sasa hatuna any chicken.
Nimelemewa kidogo, lakini Mungu akinijalia
Mambo itakuwa sawa.
pata mazuri, natarajia nifuge kuku.
Ya, kuku huwa zina faida because when ukiwa na kuku, because hapa kitu moja nzuri na huku nyumbani ni kwa sababu you see you don't pay house rent. So ile kitu ambayo unahitaji labda tu ni vitu vidogo vidogo. Kwa hivyo ukiwa na kuku labda kuna mayai, you can sell those eggs and you can get kachumvi, sukari or something like that. So when you have those activities, vitu kama hizo, then unakuwa uko sawa ukiwa hapa nyumbani. Alafu sasa nikirudi kazini nimejifunza kitu kimoja. Now sitakuwa nikifikiria vile nilikuwa nafikiria hapo awali. Kwa hivyo nitakuwa nikichuma kule, nikipata kitu najua there is investment that I can do here. So zile rasilimali ambazo niko nazo nabwaga wapi? Nabwaga hapa. Because nimeona hapa kuna kitu ambacho naweza nikafanya. Mtu akiwa kwao na kwake, there is a lot that you can do. Kwa hivyo nikiwa sasa hata nirudi kazini mahali ambapo napata kibarua pale na pale, kama ni hizo advertisement, I know the money that I get, nikizifanyia kitu huku itakuwa niko sawa. Ni tamko la Kimasai ambalo linamaanisha isiyotingizika. One that is not shaken.
Mweposi.
Masai. Meiposhi. Lakini kwa sababu lazima tungeileta katika lugha rahisi kidogo, kwa hiyo tukaita Meiposi.
Kiswahili, kwa sababu wewe ni Mswahili.
Kwa sababu mimi na pia kwa sababu ya wale ambao wanatazama, hilo jina lisiwe likaanza kuwa linawachanganya.
Hiyo mzuri basi. So Mr. Mweposi, yes, Ben Mweposi. Like what have you been up to ukishatoka mashambani? Because tushapata maswali mingi yani from you kusikia, pia sisi kusikia. We have seen a lot People are saying that after you coming back to Karatina, you have been through a lot, like getting to drugs, kunywa pombe. Is it because of stress ama that's your real life?
Naweza nikasema kwa ufupi mengi ambayo yamesemwa kuhusiana na mambo ya drugs. Kwanza mimi sijawahi tumia madawa ya kulevya. Hilo lazima niliweke bayana. Sijawahi tumia madawa ya kulevya. Ndio nishahusika katika mambo ya unywaji wa pombe. Na unywaji wangu wa pombe ulianza tu wakati ambapo nilianza bila ya kujua kwamba mimi nilikuwa na shida ya depression. Baada ya kugundua kwamba nilikuwa na shida ya depression kiasi kwamba mimi ilinichukua tu kwamba lazima ningekunywa kidogo ili so that I can harden my nerves, eh?
Okay.
But ikaanza polepole. Kuna swali ambalo uliniuliza, nilianguka tu mara moja? Hapana, si kuanguka mara moja, ilianza hivyo. Kwa hivyo vile ambavyo unajiingiza katika mambo ya unywaji wa pombe, hivyo ndivyo jambo hilo linakuingia. Unajua shida haziondoki. Kwa hivyo kila wakati ndio uweze kuwa sawa, unakunywa, unakunywa and then you become addicted. Na hapo ndipo mtu anakuwa alcoholic. So at one point I was alcoholic. Lakini ningependa kusema media imenichukua katika njia tofauti. Watu wamezungumza mengi mengi ambayo hayapo.
Because I was seeing that and you personally, you are telling me that so many different medias wamekuja kukuhoji venye sasa mimi niko hapa, lakini wanakuja na ma different stories yani.
Wamekuja wakanihoji, lakini kile ambacho walipatia kipaumbele ni hilo swala langu la kwamba nilikuwa mlevi wakati ule. Wakija, kwa sababu mimi ni mwanahabari, kwa hivyo I'm a journalist just like you guys.
So you know.
So yeah, bad news. Tulikuwa tunaambiwa bad news sells.
Yeah.
Good news does not sell.
Okay.
Kwa hivyo wamekuwa wakicapitalize na mambo ambayo wamesikia mabaya kunihusu. Kwa hivyo mimi tangu nije hapa Nyeri, mamangu ako hapa anaweza kuelezea vizuri, na wengi ambao umehoji pia shangazi yangu hapa. Hayo ambayo mambo yanaelezwa kwamba mimi hapa ni mlevi, sivyo. Mimi sinywi. Hayo ni mambo ambayo
Umekataa wewe si mlevi.
Mimi si mlevi. Na ningelikuwa mlevi basi hata mahali ambapo nimefika haingefika. Wengi wamesema hivyo kwa sababu wamekuja wakacapitalize na yale na haya mambo mengine tu, sijui fununu ambazo sijui kutoka wapi. Wakasema mimi mlevi, wakasema mambo kama hayo. Na wakati mmoja nilikuwa nimesema mimi sitahojiwa tena. Kwa sababu wanapohoji, na mimi huwa nasema tu mara ya kwanza, mimi maisha yangu nataka yaashirie maisha ya ushindi, kwamba mtu huanguka na mtu anaweza akainuka. Hapa ndipo nilipo. Mimi si wale ambao huanguka alafu wanakaa pale. Najikakamua vilivyo niweze kurudi mahali ambapo natakiwa. Mimi ni mtu ambaye niko na familia ama I have a family. Nina watoto. Nina watoto watatu.
Family man.
I'm a family man. Kwanza kijana wangu wa kwanza yeye amefanya form 4.
Oh, this year?
Amefanya, mwaka huu amefanya. Sasa natarajia aingie katika chuo kikuu. Niko na wasichana wawili, niko na Peshi na Hope. Yeah, they are still in school. Kwa hivyo mimi ni mtu ambaye nawaza na nawawazia watoto wangu mema. Kwa hivyo siwezi kuwa najilimbikiza katika mambo ya ulevi kama mtu ambaye hana siku zake za usoni. Hata watoto wangu nawatakia mambo mema na najua kwamba bidii yangu ndio itaweza kuwasaidia. Kwa hivyo yale ambayo yamesemwa ati Mr. Mwepos alikuja huku Nyeri sasa mlevi, haya, hayo si mambo ya kweli. Hayo nimekataa bayana, na wale ambao wajua siku hizi tuko katika enzi ya mtandao. Kama kuna watu ambao wanasema hivi, picha zipo. Hebu nipige picha nikiwa mlevi popote ulipo. Hautanipata, sipo. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yasemwa. Mimi si mlevi, siko katika swala hilo ambao huwa naliita hulka ambao si nzuri. Hulka ni hulka ambayo tunataka kujitoa. Kwanza hususan huku kwetu Mount Kenya, hilo ni jambo ambalo limefanya wengi wakapotea huku kwetu, hususan hata katika town yetu hii, saa 12 ukiingia tu katika huo mtaa utapata vile, mahali ambapo wanauza vileo hivyo vimefunguliwa already kwa mlango wa nyuma. Lakini kwa hiyo mimi siko katika hali ya ulevi. Kwa hivyo na wale ambao wanataka labda kusaidia kununua mbegu, manake mimi wanaweza nisaidia kununua mbegu. Mimi wasinipe pesa. Mimi ninunue mbegu, mimi niendelee na ukulima hapa. Kuna wakati ambapo nilihojiwa nikiwa Machakos, kuna wakati ambapo nilikuwa natoa huduma and I wanted to do pepper Farming huko ni mahali mzuri sana ya kukuza pilipili.
You said Pepper farming au pilipili yani kweli.
Commercial. Pilipili, pepe ni pilipili.
Pepe.
Nilikuwa nataka kuuza kupanda pilipili, lakini nikatoka kule. I had a land, nilikuwa nimepewa mahali na nilikuwa nataka kufanya huo ukulima. Hapa sina land ya kutosha, lakini kuna mashamba naweza nikakomboa. Kwa hiyo mimi nikiwa hapa nataka kufanya ukulima. Hata nikiingia nikirudi kwenye usanii, nataka kurudi kwenye usanii nikiwa kuna kitu ambacho kinaendelea pande hii. Sasa nimejifunza hayo mambo yote ya nini na kuanguka imekuwa kama funzo. It has been a lesson. So and it should be a lesson also to so many others ambao wamefall. Wajua mimi unaniangazia hivi, lakini kuna wengi ambao wanapitia hali kama hii ambao nimepitia. Kwa hivyo sisi kama kuna watu ambao wangependa kutusaidia, na sio mimi tu, watu ambao wanajizatiti kuinuka, tusaidieni, tupo. Kwa sababu kuna watu ambao wako tayari kusaidia watu.
Kweli.
Nishike tu mkono, uninue tu kidogo tu, mimi nikiinuka nitakuwa niko sawa. Nimefanya hivyo, kuna wengi ambao wamenihoji, sijawahi pata response zozote kwa sababu kuna comments ambazo zimekuwa zikipitia kule ni mlevi. Kwa hivyo wengi wametaka kuja kunisaidia, lakini wanaona zile comments Zile comment mlevi.
Lakini wanaona hiyo comment mlevi.
Hakuna mtu ambaye anataka kutoa pesa zake kwa mlevi, especially mtu ambaye hanywi alafu anatoa pesa kwa mtu ambaye anakunywa, hasikii vizuri. Hata mimi kama mimi siwezi nikapatia mtu pesa ambazo najua zaenda kupotelea katika ulevi. Kwa hivyo mimi, nyinyi ambao mko pale, huyu si mlevi. Alikuwa, lakini sasa si mlevi. Kwa hiyo sieti pesa ama chochote ambacho unanitumia mimi ati chaenda katika ulevi. Hapana, nimejizatiti, nimeonyesha mahali kitu ambacho nafanya, nitaanza kuku hapa na mambo kama haya, mambo pole pole. Na nitarudi mahali ambapo panatakikana.
So guys, tulivyosikia Mr. Mwiposi, Meiposi, Mr.
Meiposi,
Ben alivyosema kuwa it's not a drunkard anymore. Yeye, like, don't take him for granted negatively and so many things. So Mr. Ben, what are you planning with the family?
Yes.
Do you think your wife is going to come back like you are telling me before, ama unafikiria atarudi na watoto wako, ama unafikiriaje?
One thing I'm happy about is that I've learned to be content with everything, eh? The way I am, and I live one day at a time. Kuna mantra ambayo mimi hutumia, ndege, kama uko na ndege, hebu muachilie yule ndege. Kama ni wako atarudi, kama huyu ndege si wako ataenda.
Ataenda.
Kwa hivyo mimi nimewachia pale pale, siwezi nikasema yuarudi ama arudi. Na hilo si jambo ambalo nitakubali likuwa lifanye maisha yangu yaweze kukwama. Nimeachia Mungu. Kama atarudi ama kama familia yangu, watoto, mimi najua kwamba mimi na watoto wangu tu marafiki wakubwa. Kwa hivyo hao mimi
Unajua ni wako, ika ni wako ni wako.
na wanajua kwamba mimi ndio baba yao. Kwa hivyo na sisi ni marafiki. Kwanza tunaitananga besti. Sisi marafiki tu sana. Kwa hivyo issue ningependa kama ni mapenzi yangu, ningependa mimi niwe na familia yangu, nawapenda. Lakini siwezi nikazungumza kwa niaba ya mtu mwingine. Kama vile ambavyo nimetangulia na kusema, ndege kama ni wako atakurudia, lakini mwachilie. Kama si wako, maisha yako yasikwame kwa sababu ya mtu. Mradi niko upande wa Mungu, niko sawa. Mungu akiniacha hapo ndio nitakuwa niko na shida.
Atakujibu kweli. So guys, as you can see, this Mr. Mwiposi is telling us clearly that he's a changed man. He has changed completely. So we don't know, like, ukipata kazi sahi Mr. Ben, uende Nairobi pale, si ndio? Upate kazi ya voice over, urudi back kwa kipindi ingine. Ushasema umelearn. Like, are you going to stand with your two feet tena usishuke, ama utafanya nini yani ndio uremain kwa strong kabisa?
Kitu ambacho nitafanya, kwa sababu hili funzo ambalo nimelipata kwa sababu ya kupitia maisha ambayo nimepitia, sichukui kwa urahisi. Nitajizatiti kuona kwamba watu wengine hawaingii katika hulka hizo, ama mtu ambaye amejipata katika hali kama hii, ningependa mtu kama huyo apate msaada. What I'm inspiring to do is to go for a counseling course ambao naweza nikafanya online ama mahali ambapo naweza ingia katika counseling ambao nitaweza mimi kuwa counselor nikirudi katika media na niweze kuwa na program yoyote ile. Itakuwa ni program ambayo itakuwa inaashiria mambo ya mtu kupata msaada ambaye amejipata katika hiyo hali ya kushuka, ama mtu ambaye ako pale lakini ninaona kuna hatari ya yeye kushuka. Manake nimekuwa pale juu na nimekuwa chini. Kwa hivyo mimi ningependa niwe kioo cha jamii ya kuelezea Masaibu ambayo yanaweza kumpata mtu kwa sababu ya kukosa kushikilia vizuri kile alicho nacho, kwa sababu wakati wote kinaweza kikapotea. Nilikuwa nacho kikapotea, lakini sikusema kwamba siwezi nikapata tena. Kwa hiyo mimi kama nitapata ile kazi, kitu cha kwanza nitajaribu sana mimi niweze kupata somo hilo la counseling, la kuweza mimi kuwasaidia watu kutembea katika mashule, katika taasisi mbalimbali, hususan nikizungumzia hao vijana ama watu ambao wako na talanta na wanaibuka, kwa sababu kuna kitu ambacho tunaita celebrity syndrome. Celebrity syndrome ina happen all over the world. Like, tunaanza kuishi maisha ambayo sio yako. Na hicho ndicho ambacho kimefanya wengi wa wasanii wakashuka, wengine hata wamecommit suicide, wamejitia kitanzi, tumewaona.
Depression is real.
Ipo, lakini kama ungelikuwa umepata somo la kuweza kujua how I'm going to handle this talent and all these kind of things, unaweza ukaepuka mambo mengi tu sana. Kwa hiyo mimi nitakuwa mstari wa mbele nikirudi katika kazi zile, ama nikiingia katika mtandao, nitatumia sauti hii na maarifa ambayo Mungu amenipatia na somo ambalo nimelipata kupitia masaibu ambayo nimeyapitia, kujaribu kuona kwamba jamii ya sasa itakuwa bora kuliko vile ambavyo ilivyo, na kuweza kusaidia wengi tu ambao wanaweza kuwa labda wanaenda katika njia isiyofaa waende katika njia inayofaa. Mimi nitafanya hivyo nikirudi kazini.
So mmesikia all that Mr. Ben was saying, that he's a change man right now, and how are you going to prove that to us? Because so many people do say wasaidiwe jamani, watengeneza nyumba, wasaidie familia, wasaidie mahitaji zao, si ndio? Lakini how are you going to prove that to us, to people who are listening and wanda kusaidia pale nje? Like mkinisaidia nikipata sitakunywa tena venye unasema mi sikunywi, mi si mlaghai, sitafanya nini. So like what can you comment on that?
Wanasema matendo huzungumza zaidi ya msemo. Mimi nimefurahi sana manake umekuja kwetu, umeona mahali ambapo nilipo.
Kweli.
Kwa hivyo wewe umekaribishwa, nyinyi watu wa media umekaribishwa wakati wote, muone kile ambacho kitaanzia hapa, manake kila kitu kitaanzia hapa. Kwa hivyo sijajificha, mimi nipo, na kama vile ambavyo nimesema, matendo huzungumza zaidi ya msemo. Mimi sijajificha, ma public figure, nitaonekana kila mahali. Kwa hiyo nyinyi ndio mtasema kama nimefaulu ama ninatenda vilivyo ama natenda visivyo. Sitajipigia debe. Mtajionea nyinyi wenyewe.
Yeah, amesema action speaks louder than words. Yeah, as you can see the way he's telling us that tuko kwa nyumba yao tu sasa hapa sasa hivi, but action speak louder than words. Us as Mutembei TV will be back to know what you're going, right? Yeah, so Mr. Mweposi, like people who want to start like you, kuna others who are in the village, wako pale pwani ulipotoka, kuna wengine wako out of maybe Kenya, Narok, nini, maybe out of the country, wanataka kuanza tu acting, yet ni talanta, si kulipwa. So unaweza waambia nini wasikize?
Naweza waambia kile ambacho Mungu amekupatia ni vizuri ukifanyishe kazi. Sote tumeumbwa na Mungu ambaye kila mtu ametunukiwa talanta fulani. Wewe ambaye uko pale uko na talanta fulani, lakini usijisukumie talanta ambayo sio yako, eti kwa sababu umeona fulani sasa unataka kuwa kama yeye. Jichunguze, take a deeper look into yourself, get to know what you're good at, get to know the talent that you have. If it is music, go for it. If you're a footballer, just go for it. But if you're in acting, please go for it. The Bible tells me somewhere, your giftings and your talents, your prosperity will come out of your giftings and talents. This is in the book of Proverbs, but I cannot remember exactly where. Kwa hiyo hayo, kile ambacho Mungu amekutunukia wewe kitakuwa msaada kwako. Kitumie, lakini zaidi kitumie kwa utukufu wa Mungu. You know, sometimes unaweza kuwa talented, lakini hiyo talanta yako unatumia kumtukuza shetani. If you're a musician and you are praising shetani, then you see ni talanta ndio Mungu alikupatia, lakini unaipeleka mahali ambapo si pazuri. So if you're doing something, for example, if you're talented in acting, look for content that is going to be helpful to the society. Because the reason why you're an actor is because you're a mirror of the society. So what are you portraying out there? Portray something. Just like we have social media here. Ukipatiwa hii simu na iko na mambo mengi, there are people who just go for bad reasons. Wengine wanaenda kwa pornography, wanaenda kwa, lakini you can use that gadget For good reasons. It can educate you, can do all this. So what are you going to do with your talent? Talent pays. As much as nimesema kwamba hailipi hapa Kenya, lakini it's gonna satisfy you. And at some point itakuja kulipa.
Kweli.
Sisi ndio tutakuwa wale wa kusema wakati mmoja.
Kweli. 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 So as for us to answer those people who are listening right now, that kuna watu wengi sana pale nje wanasema wale ma former actors of Tahidi High, most of them right now they need help. Wanakuja tu, we need help, we need help maybe in terms of uongo, hawataki kufanya nini. So like your former colleague, your former friend who was being helped to with the things that he was passing through. So pia wewe si unaweza tutajia mbili tatu unaweza taka kusaidia apart from treating your mother, your brother and you yourself. Like you can mention to them and us like what is going to be like more important for you to do with the
Now, mimi, I'm always shy when it comes, or rather I'm hesitant when it comes for asking for help kabisa. Especially wakati ambapo najua kwamba naweza nikajifanyia kitu, lakini kulingana na hali ambayo nilionayo, niko na mama ambaye mgonjwa hapa, mimi kumpeleka hospitali lazima nikomboe gari. That is a challenge. Kukomboa gari kumpeleka mama na hata ndugu yangu yule ambaye ni physically and mentally disabled, lazima nikomboe gari. Hawa ni watu ambao wanahitaji madawa kila wakati. Ndugu yangu licha ya kwamba ni physically and mentally, he is also epileptic. So kuna madawa ambayo lazima natumia, mamangu pia anatumia madawa. Mimi pia natumia madawa. Lakini I feel stronger than them all. Mimi I think niko na roho ya usoja. By the way, mimi nimelelewa Kahawa Barracks. Watu wa Kahawa Barracks wale ABCD pale.
Big up.
Nafikiri hii roho ya usoja iko ndani yangu, kwa hiyo huwa najikakamua tu vilivyo. Lakini ningependa kuzungumza pia kuhusu wakati ambapo tunatumiwa msaada huo. Please, kwa sababu ya jambo fulani ambalo mlifanyia mtu mwingine, si kwamba you have to put us in the same bracket with other people.
Exactly.
Na ningependa kusema si wasanii wote, especially Tahidi High, kwa sababu kumekuwa na hii dhana kwamba watu wote wa Tahidi High wote waliingia walijitumbukiza katika ulevi na mambo kama haya, na ndio kwa sababu wanalia.
Ndio wanajitokeza sasa.
Hapana, hao tu ni wawili watatu. There are so many successful people who have been in Tahidi High, wengine hata ni maproducer wako na mambo kama Melvin, kama Abel Mutua, they're doing very well. Tanya unamuona katika Zora na all these kind of things. They are doing well. Hao ni watu wawili watatu, just like I said, in media bad news sells. Alafu kitu ambacho tu ina captivate, hiyo ndio watu wanaichukulia. But they don't talk about the good things that are happening to other people. There are people who have succeeded, wamepata msaada, wengine bado wako Tahidi High, they are doing well. So please don't castigate us all. Kuna wale ambao wamefaulu, sisi wachache ni wale tu tulizungumza kwa sababu tulipatikana. In fact mimi nikutafutwa, nilitafutwa. Na Meiposi alienda wapi? Wakati ambapo Mimi sikujipeleka katika media.
Ulitafutwa.
Nilitafutwa tu nikiwa Machakos. And then wakati ambapo iliingia, I was hesitant even to do an interview. Lakini kwa sababu mimi ni mtu wa watu, I'm a public person, so huwa niko tu katika ile hali. Wewe ambao unataka kunisaidia, nisaidie kwa roho safi, ukijua kwamba mimi si wale. Mimi ni mimi kama Ben Mwangi. Wengine nimeona wakisema, huyu tulikuwa tuna, yes, I have my past life. Haikuwa nzuri and admit I'm far from being perfect in terms ya vile Mungu ananiona. Kuna wanasema sijui miaka fulani nilikuwa namuona mahali fulani akiwa mlevi. Kuna mahali ambapo ndio hata nimeanguka, hata nimelala kwenye mitaro. It's okay, I used to do that. Lakini ninakubali. Lakini sio huyo Ben, sio huyo Meiposi ashabadilika.
You're a changed person.
Person.
Okay.
So wengine utaona pale katika comment wakisema, huyo cha naye, huyu ni mlevi wa kawaida, huyu sijui nini. Lakini hebu hesabu nyinyi watu ambao mnajua mazuri ambao nimefanya, ongeeni mseme mazuri yangu. Acheni sana kuzungumza kuhusu kile ambacho ulinijua hapo awali. Kwa hivyo mimi nipo na si wote sisi ambao tulikuwa pale ama wasanii wote eti wamejitumbukiza katika hizo hulka mbaya. Kuna wale wazuri, kuna wale wamefaulu. Na mimi ni mmoja wale ambao nitafaulu tena zaidi. I'll be back with a big bang.
Imekuwa So like you're trying to tell us, giving us your word that hata sasa tukitumia picha yako pale juu kuna haters, right?
Yeah,
Na kuna wale wazuri na kuna mwenye asema juu niliona interview yake akisema kuwa ati ni mzuri si mzuri, you're good, you're not good, but watatuma ile picha yako ukiwa mlevi pale, ukivuta nini, utakataa bado ama unasema hiyo itaonekana tena kabisa?
Nataka ni kuashua kwamba mimi picha kama hizo ambazo zilikuwepo hapo awali, hizo hautaziona tena. Manake mimi ni mtu ambaye nimejifunza mengi kulingana na mahali ambapo nimetoka na hapa ambapo nimefika ni kwa sababu ya kuangalia maisha in a very positive way.
Ilikuwa mahali ambapo nilikuwa nimefika mimi nika give up. I'd given up. But now baada ya kuangalia mimi ni nani, niko na familia, watoto ambao nimebarikiwa na watoto wazuri sana, ambao watiifu, watoto ambao ningependa maisha yao yawe sawa. Baada ya kuwatazama na kuona kwamba mimi niko na future, yale maisha nilisema mimi, yeah, sitaishi maisha kama hayo.
Your family man you need. Yeah.
Na sasa hata miaka ambayo niko nayo nimeona mimi ni mtu ambaye sasa natakiwa kuzungumzia watu ambao wako nyuma yangu. I'm half a century old plus two. I'm 52.
But you didn't tell us that.
Yes, I am 52. Actually, I'll be 52 this month, September.
Oh, happy birthday in advance.
Happy birthday. Thank you.
From Mutembei, from us, Mutembei TV.
Asante. From Mutembei TV.
Yeah, happy birthday.
Kwa hiyo hata miaka yangu sasa mimi imetosha mimi nikuwe mtu ambaye natoa ushauri. Ushauri nasaha. Yaani kwa wale ambao wapo na kwa wale ambao wako nyuma yangu, watu wa rika yangu, nataka kukuwa mtu ambaye atakuwa bora, mtu ambaye atakuwa na entertain, I mean, licha ya kuentertain, nitakuwa pia naleta watu katika hali ya kuwaelekeza katika njia nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo mimi hizo picha za awali sirudi tena.
Amekataa, kuna.
Nimekataa, nimekataa.
Kata kata kata.
Yeah, it's not there, guys. It's not there. Like Mr. Mweposi was saying, sijasikia ukitaja pale unataka kutengeneza kijinyumba ya familia, like I need a house with the family in Nairobi, not here maybe.
That's right.
Ama uko na nyumba Nairobi?
Sina nyumba Nairobi. What I'm doing, I'm taking baby steps. Hakuna mtu ambaye hataki mambo hayo mazuri. Ningependa kuwa na gari, ningependa kuwa na nyumba, ningependa kuwa na mambo kama hayo, lakini mimi huwa sizungumzii kitu ambacho sikioni hapa kwa karibu. Najua it is possible.
Yeah.
Nazungumzia kitu ambacho naweza nikafanya kwa sasa. Haya mambo ambayo nazungumzia yataleta gari, yataleta manyumba, yataleta mambo hayo yote ambao kwa sababu hivi ni vitu ambavyo lazima nitachuma, lazima nitatia bidii ndio niweze kuzipata.
Kweli, hakuna
Kwa hivyo sizungumzi tu ningependa nyumba kubwa, ningependa magari na nini kama hayo. Nazungumzia reality, kitu halisi.
Baby steps, yeah.
I take baby steps just like any other person who is working hard. Hata kitu ambacho nakipata kwa kufanya kazi kwa bidii kinakuwa na ladha zaidi kuliko kitu ambacho kinakuingia tu pesi upesi. Ningependa nifanye kazi vile ambavyo inatakikana bila kutumia ufisadi, bila kutumia mambo kama hayo, na hapo najua baraka zangu zitakuwa hapo. Mungu ubariki kazi ya mikono. Yeah, the Bible says he blesses the work of our hands and he's the one who gives us the power to produce wealth.
Yeah, exactly.
Hapo nimehubiri kidogo, eh?
Yeah. Yeah, cool. So guys, last but not the least, the question, Mr. Ben. So how do you like feed yourself with your mom, your brother? Kwa sababu saa hii uko nyumbani. So how do you guys feed yourself? Ule macousins wako ulisema mbeleni, who are in United States, others are living in Nairobi. Do they help you in food ama mnafanyaje?
Yeah, thank you for that question. Yes, they do.
Okay.
So hayo ni mambo ambao huwa tuna kuna wao, I have cousins ambao wanatusaidia, and also I have a brother. I have two brothers ambao huwa tunasaidiana, especially when it comes to issues of medication. They do a lot in terms of especially kusaidia mama. So tunapata msaada aina hiyo. So kidogo kidogo tu, so we are not like ati tunapata msaada mkubwa, lakini msaada kidogo tu ambao huwa tunasikia.
Kidogo tu.
Mama alikuwa na kuku kadhaa, so na ameuzauza zote kwa sababu ya hizo shida.
Sasa chakula ile huyo anakula chakula ambayo unajua wakati inatakiwa ukule hii vitu hivi.
Na on special diet. So
Chakula yake yeye.
Sasa chakula yake saa ingine hata si ati napata mzuri, kwa maana anatakiwa hii mabeans, maboga, matunda. Sasa hiyo unajua ni vitu nataka pesa. Saa ingine hatuna pesa.
Kweli.
Hata hiyo nasaidiwa ni mara moja.
Kweli.
Yeah.
Si ati ni mtu anakusaidia ati mfululizo. Unajua mtu anakusaidia mfululizo, unasema hapo iko nini.
Yeah.
Lakini saa hii ni kibahati, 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 kibahati.
Yeah.
Hiyo ni kitu ambayo unapata kibahati, kibahati.
Kweli.
Si ati useme ati hiyo ni kitu ambayo unaweka. Si ati ni kitu unaweka unasema hii ni kitu natarajia mwisho ya mwezi, kila mwezi. Ni saa ingine ni kibahati kibahati unapata hiyo. Kwa hivyo hiyo chakula yake, kusema ukweli, hata huyu kijana ni chakula ambayo inatakiwa special. Si ati ni chakula ati anaweza kula maboga, saa ingine mchele. Kwanza mchele tunatakiwa hii mchele akule hii mchele hii haijatolewa maganda.
Brown.
Hiyo sipati. Tunakula hii mchele kibahati hii ya nini, hii ya duka, hii ya kawaida.
Si ati ni vitu ambayo napata mfululizo. Ni kitu ambayo hiyo ni kitu napata kibahati. Sasa hiyo unaona, sasa hiyo ni kitu ambayo inatakikana chakula, mi hata sisemi pesa, vile anasema chakula, chakula kwanza, hiyo ndio ningetaka sasa iwe niwe napata.
Oh, chakula sana sana chakula.
Kwanza ile anakula. Wakati unaona sasa ako kwa dawa, hata anatakiwa aende hospitali, iko usaidizi anataka ya pesa ndio aende hospitali.
Oh, so mama unajaribu kusema hawa wawili wanakula chakula different, like ule kijana wako mwingine anakula chakula special different na Ben anakula different.
Wanakula Chakula ambayo pamoja iko pamoja, lakini chakula special kama hii nanunua kwa duka, kwa soko, hii vitu hii greens na hii ingine unajua kitu kama beans, nini mtama, uji na hii vitu ambaye hii ya nini, hii ya kienyeji.
Greens. Oh. Oh, pesa yake sasa kununua Oh.
Hiyo ndio inatakikana sana kwa yeye.
Yes.
Si ati ni hii machakula chepe chepe. Hiyo haisaidii.
Oh, haisaidii kwa
Hii haisaidii, ni vitu ambayo chakula hii gumu na chakula kwa soko. Hii chakula ya soko unaona iko maharagwe, hii chakula ingine jugu, dengu, hiyo chakula ndio inatakikana sana. Hiyo ndio inatakiwa kule kwa ajili ya hii sukari.
Sawa, na sasa wewe mnakula same?
Tunakula same, maana hiyo tukipika tunakula same.
Oh, sawa.
Mi sina shida.
Oh.
Lakini yeye na mtoto na huyu kijana wangu ndio nataka wakule hiyo vitu ambayo inasaidia mwili.
Sawa, mama.
Tena hiyo ambayo itarusha sukari, saa ingine una pressure. Unajua hiyo mtu akikula hiyo kwanza sukari, mtu inakuwa na shida sana akikosa hiyo chakula special kama hii ya soko na uji mtama na hii ingine ya uji yani.
Kweli. Oh.
Hiyo vitu ndio inatakikana wakule.
Oh, usijali mama.
Na ndio hiyo mimi saa ingine inaniletea shida.
Oh, usijali, lakini sisi kama Mutembei TV tuko hapa kuwasaidia kwa sababu news hii itatusaidia sisi wote, pia Mr. Ben na watoto wako wote. Sana sana umesema tunaanza na chakula, si ndio? Haya, sawa. So Mr. Mweposi, As we are winding up, so how are they supposed to get you, like a social media handles, Twitter, Instagram, Facebook?
Yes.
Can you tell people how they're supposed to?
Well, at the moment, you can just reach me through my phone number.
Your phone number.
Not on Twitter because I have a problem with my phone. Nahitaji ka phone kazuri. So my number is 0706 215 013.
Okay.
That's my number.
Ata don't worry guys, through us pia you can as well reach Mr. Mweposi Ben here. So thank you for hosting us, and maybe we can leave as well as we are seeing the surrounding, utuonyeshe mahali pengine huko nje, si ndio? So follow.
Wamama wenzangu, so far tumefikisha 350K kwa akaunti yetu ya chama. Tufanye aje na hizi pesa zetu?
Naona tununue vitenge zinafanana.
Vitenge.
Hapana, tununue sufuria za non-stick.
Sufuria.
Tununueni curtain.
Curtain.
Ai, wamama wenzangu, mbona tusinunue kaploti?
Aha, kuna watu wanauza plots Nanyuki.
Nanyuki?
Eh, hebu tuwapigie simu watupe uhondo. Hello.
Thank you for calling Optiven. How may we assist you?
Can we get a plot with 350,000 in Nanyuki?
Yes, you can get a plot at the Great Oasis Gardens in Nanyuki today for as low as 349,000 shillings.
They're inspiring possibilities.